Almadrasatul Misbah Islamia iliyopo Ilala mtaa wa Nzasa na Kigoma jijini Dar es Salaam inawatangazia kuanzishwa kwa masomo ya diploma ya dini kwa mwanafunzi wa kiume na wa kike waliomaliza sanawi sehemu au kwa shekhe yoyote nchini.
Tayari tumeshalifanya jambo hilo, na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya sikukuu ya sita tutafungua kiwango cha diploma.
Elimu hii ya diploma itaanza kutolewa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na masomo yatakayofundishwa ni usulu tafsir,
Mtu kuweza kujifunza miongozo au mwongozo wa kutafsiri Qur'ani na nususi mbalimbali.
usulu dawa,
Ni somo linalohusu misingi ya ulinganiaji.
almawaidu lughawiya, manahiju bath,
Hii ni fani ama ni somo linalohusu mwongozo wa utafiti,
fiqhi nudhum, fiqhi muqarram, fiqhi talqat, ilmu lhadith
tunaita sayansi ya hadithi. Hapa tunagusa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
na ilmu nafsi.
Hii kitaalamu tunaita saikolojia, na hii imegawanyika katika sampuli tofauti. Kuna ilmu nafsi tarbawi, kuna ilmu nafsi tijari, kuna ilmu nafsi siyasi wa haluma jarra.
Masomo yote yatafundishwa kwa lugha ya Kiarabu na walimu waliobobea katika fani ya ufundishaji kutoka vyuo vikuu tofauti duniani. Au wasiliana na Sheikh Asfat kupitia nambari zifuatazo 0778337085 kwa maelezo zaidi. Ewe mzazi, unasubiri nini? Mpeleke kijana wako akapate elimu bora na si bora elimu kwa gharama nafuu. Wabillahi tawfiq.
Hii ni Mtoro TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'uth rahmatan lil alamin. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi al-ghurri al-mayamin. Amma ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi, Naibu Spika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa wa Dar es Salaam Dr. Alhadi Musa Salum, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mama Aisha Sururu Foundation, Mama Aisha Sururu, Mheshimiwa Mama Zainab, mke wa makamu wa rais wa kwanza Zanzibar, Mheshimiwa dada yangu Zainab Vulu, Mheshimiwa mashekhe wote mliohudhuria, Mheshimiwa majaji, Mheshimiwa wakina baba na kina mama, wageni wote waalikwa, vyombo vya habari, vyombo vya ulinzi, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi nizungumze machache tu. Mwenye hadhara yake leo ni mgeni rasmi. Tuko katika mashindano haya ambayo yameelezwa utaratibu wake na Sheikh wa mkoa hapa. Kuna mambo ya kuzingatia ambayo naona ni vizuri niyadokeze. Kwanza tuelewe kwamba Qur'ani ni kitabu ambacho ni mwongozo kwa Waislamu wote dunia nzima, bal wanadamu wote dunia nzima. Qur'ani ni mwongozo, ni mwongozo katika kila maeneo, katika maeneo ya elimu, maeneo ya uchumi, maeneo ya afya, maeneo ya mambo ya jamii, kila jambo Qur'ani ni mwongozo. Na sisi tunakiadhimisha kitabu hiki kilichoteremshwa katika mwezi wa Ramadhani, ndio mwanzo wa kushuka kwake, kwa ajili ya kujikumbusha miongozo iliyomo ili tuweze kuifanyia kazi. Kwa hiyo kama Waislamu tuelewe hatuna kitu cha kutuongoza sisi kilicho bora katika huu ulimwengu isipokuwa Qur'ani peke yake. Na ukitafuta kitu chochote kile ukakifanya ni bora zaidi kuliko Qur'ani, elewa umepotea na umekuwa katika watu wenye imani ndogo na walio mbali kabisa na rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuendelee kukitanguliza mbele kitabu chetu, tuendelee kukienzi, tuendelee kukiadhimisha, tuendelee kukisomesha, tuendelee kukisoma. Kitabu Qur'an ni kitabu pekee katika jumla ya vitabu vilivyoshuka na vitabu vilivyoko vingine katika ulimwengu huu kilichopata dhamana ya kuhifadhiwa. Vitabu vingine vyote havina dhamana ya kuhifadhiwa, vinahifadhiwa na wenyewe, lakini baadaye kunaingia dosari mbalimbali ya kuweza kuchomeka chomekwa mambo ambayo hayamo kwa fikra na mawazo ya watu fulani katika zama fulani. Lakini Qur'ani jambo hilo limeshindikana kwa sababu dhamana ya kukilinda kitabu hiki ameichukua yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hayakuchukuliwa na mtu yoyote wala hakuiacha kwa watu wa aina yoyote. Na ndio maana akatufahamisha Mwenyezi Mungu katika Qur'an kwa kusema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Hii aya inatuthibitishia kwamba dhamana ya kukilinda kitabu hiki Qur'an iko kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haiko chini ya mtu yoyote. Leo tunafanya mashindano ya Qur'an, lakini makusudio si kushindana mtoto na mtoto mwingine. Si mashindano makusudio kwamba huyu kashinda yule kashindwa. Sio makusudio ya almusabaka hapa, wala sio makusudio ya mashindano yanayofanywa ya aina mbalimbali, yawe ya mkoa, yawe ya kitaifa, yawe ya Afrika Mashariki, yawe ya Afrika nzima, yawe ya dunia nzima. Makusudio sio kushindana ajulikane nani kashinda. Makusudio ni kukienzi kitabu cha Qur'ani na kuhakikisha kwamba kinasomwa na kinahifadhiwa ili kibakie katika vifua vya watu ambao wanaokisoma, kwa sababu Qur'ani haisomwi ndani ya msahafu ulioandikwa tu peke yake. Qur'ani haikuhifadhiwa katika msahafu peke yake. Qur'ani katika utaratibu wake ni kuhifadhiwa katika vifua vya watu, na hili ndilo linalothibitisha lile neno alilozungumza Mwenyezi Mungu, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani na sisi ndio tutakaoilinda. Inalindwaje? Inalindwa kwa watu kusoma Qur'ani na kuihifadhi. Ikihifadhiwa na sehemu kubwa ya watu waliohifadhi, kama ilivyokuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kama ilivyokuwa wakati wa maswahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, ni vigumu kutokea mtu kisha akaleta madai ya kukipotosha kitabu Qur'an, kwa sababu hata wakati wa kuikusanya Qur'an walikusanywa masahaba waliohifadhi Qur'an, na kila mmoja alikuwa anasoma kuhakikisha kwamba Qur'ani iko vile vile na haina dosari ya aina yote. Kwa hiyo wewe unapochukua msahafu ukajaribu kufanya jambo la kuweza kuiharibu Qur'ani, watatokea watu waliohifadhi kuona kwamba umeharibu, kwa sababu tayari wao ile Qur'ani iko katika vifua vyao. Kwa hiyo hatuko hapa kwa ajili ya kushindana, kwa ajili ya kujua ni nani kashinda. Ni kwa ajili ya kujua ni nani kahifadhi zaidi, nani anasoma vizuri zaidi, ili kuweza kuifanya Qur'ani iweze kuhifadhika zaidi. Haya ndio maana makubwa. Mimi mapendekezo yangu ni kwamba kuna haja sasa sisi tuanze utaratibu wa kuwafuatilia hawa wasomaji wetu, vijana wetu waliosoma Qur'ani, waliohifadhi Qur'ani, na kuweza kusaidiwa, waangaliwe matatizo yao yako wapi. Yakiwa matatizo yao yako katika upande wa elimu huko wasomako, basi tusimame nao upande huo ili waweze kufikia mahala pa kuweza kumaliza masomo yao vizuri. Watazamwe Kule kuwatupa peke yake ni makosa kwetu sisi Waislamu, kwa sababu tunaitupa Qur'an. Ilikuwa tunasema zamani kwamba tunao vijana hapa tunawaita ni msahafu wenye kutembea. Hivi karibuni hapa tumeona wasomaji wa Qur'an waliohifadhi msahafu mzima juzuu 30. Wale wakitembea lazima tuhesabu kwamba ni msahafu unaotembea. Alafu msahafu kama ule unatupwa, hakuna anayewaangalia, hakuna anayewatazama. Baada ya kupewa zawadi, ya Allah, hakuna hawatazamwi tena watu wale. Sio sawa sawa, sio sawa sawa. Lazima sisi ambao tunatengeneza taratibu za kuwahifadhisha watoto na kusimamia mambo ya musabaka, na Sheikh Kishki yuko hapa anasikiliza, tutengeneze utaratibu mwingine sasa wa kuwaangalia hawa vijana wetu, na ikiwezekana tujue na idadi yake tangu watu wameanza kuhifadhishwa mpaka leo tuna mahafidhi wangapi? Tanzania ina mahafidhi wangapi? Wanafika 1000, wanafika 2000, wanafika 100,000. Tuijue ile idadi, wasio watu wamehifadhi alafu hawatazamwi tena. Kisha walindwe ili wasije wakatuponyoka wakatumia kipaji cha Qur'ani walichokipata, ile talent walionayo wakaitumia katika mambo ya ujana wao na ulimwengu wao, wakawa waimbaji wakubwa wa vitu ambavyo kwamba haviko sawa sawa. Hiki ni kitu cha kuweza kuwalinda na kuwatazama. Huu utaratibu unaopendekeza tutengeneze utaratibu wa kuweza kuwatazama vijana wetu. Ni vizuri kujua walipo, kujua walimu wao ni wakina nani, wazazi wao ni wapi, wanaishi wapi, maisha yao yakoje, watazamwe. Ni Qur'ani ile. Na jingine ni sehemu ambayo imesahauliwa sana, nao ni sehemu ya walimu. Walimu wanaosomesha watoto wala hawatajwi kama maskini ya Mungu. Akishatajwa mtoto akapata zawadi, mwalimu wala hana bwando, hatazamwi kabisa, wala haangaliwi kama kwamba yeye hakufanya kazi ile. Lazima tuwaweke. Inna man allamaka harfan wahida inshaa ba'a wa inshaa a'taq wa inshaa astaraq. Maneno wanazuoni, aliyekufundisha harufu moja tu anasema maneno yanaweza kuwa ya Abu Hanifa au Imamu Shafi rahmatullah ta'ala alayhi. Anasema aliyekufundisha harufu moja tu akitaka anaweza akakuuza, na akitaka anaweza kaendelea kukufanya wewe mtumwa, anaweza vile vile akakuachia huru. Yote matatu anaweza kafanya, ima kuuze au akuachie huru au aendelee kufanya mtumwa, kwa sababu ya utukufu wa kufundisha harufu moja. Sasa mtu kahifadhisha msahafu mzima juzuu 30, alafu mwalimu yule wala tazamu wale watu hawamgeukii. Hapa tunakosea kidogo, hapa tunakosea. Lazima tuangalie namna gani ya waalimu waliofanya kazi kama hii ya kutufanyia watoto kuwa vile. Maana ukikiona kitu kiko kama vile kimetengenezwa. Hata mashindano tunaona mazuri haya. Mashindano yote yamekuwa mazuri, wakina mama wengi, wakina baba wengi, watu wengi wamehudhuria, vyombo vya habari, mashekhe wamekuja, mgeni rasmi tunaye, hata mimi mufti nimekuja. Ni kwa sababu kuna mtu ana uhodari mkubwa kusimamia, naye ni mama yetu, Mama Aisha Sururu. Sio mambo hayaji tu hivi hivi, ni mambo yanatengenezwa. Kwa hiyo vijana wetu wanatengenezwa, lazima tuangalie vizuri. Dakika zangu zilikuwa ni 5, lakini nimepitisha kidogo, 5 labda 7 hivi. Mengine tutayazungumza katika hafalati nyingine zijazo, lakini wasia wangu mkubwa ni huo, na ninamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie khair. Kuna jambo alisema Sheikh wa mkoa atakuja kulisema baadaye, na huu ni wakati wa mgeni rasmi wa kuja kuzungumza. Atakuja atakayekuja kumsimamisha. Amekataa nisimsimamishe kwa sababu anaona mimi ni mufti wake, mimi kumsimamisha yeye ni tabu. Nini ni adabu? Wala adabu malun wastimaluhu kamal. Ni mtu anajitambua kwamba adabu ni mali na kuitumia adabu ndio ukamilifu wa mwanadamu. Wallahu waliyu tawfiq. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukrani. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nikushukuru sana kwa niaba ya hadhira Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali kwa kilma yako munasab katika hadhara hii.
Almadrasatul Misbah Islamia iliyopo Ilala mtaa wa Nzasa na Kigoma jijini Dar es Salaam inawatangazia kuanzishwa kwa masomo ya diploma ya dini kwa mwanafunzi wa kiume na wa kike waliomaliza sanawi sehemu au kwa shekhe yoyote nchini.
Tayari tumeshalifanya jambo hilo, na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya sikukuu ya sita tutafungua kiwango cha diploma.
Elimu hii ya diploma itaanza kutolewa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na masomo yatakayofundishwa ni usulu tafsir,
Mtu kuweza kujifunza miongozo au mwongozo wa kutafsiri Qur'ani na nususi mbalimbali.
Usulu dawa,
Ni somo linalohusu misingi ya ulinganiaji.
Almawaid lughawiya, manahiju bath,
Hii ni fani ama ni somo linalohusu mwongozo wa utafiti,
fiqhi nudhum, fiqhi muqarram, fiqhi talqat, ilmu lhadith
tunaita sayansi ya hadithi. Hapa tunagusa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
na ilmu nafsi.
Hii kitaalamu tunaita saikolojia, na hii imegawanyika katika sampuli tofauti. Kuna ilmu nafsi tarbawi, kuna ilmu nafsi tijari, kuna ilmu nafsi siyasi wa haluma jarra.
Masomo yote yatafundishwa kwa lugha ya Kiarabu na walimu waliobobea katika fani ya ufundishaji kutoka vyuo vikuu tofauti duniani. Au wasiliana na Sheikh Asfat kupitia nambari zifuatazo 0778337085 kwa maelezo zaidi. Ewe mzazi, unasubiri nini? Mpeleke kijana wako akapate elimu bora, na si bora elimu kwa gharama nafuu. Wabillahi tawfiq.
Hii ni Mtoro TV.